Kura. Mkipigia Stanley Kenga kura, mnapiga kura ya kupeleka Ruto nyumbani. Sasa mjue, muamuke asubuhi, kama wewe ni mtu wa one term, piga kura yako kwa Stanley Kenga. Mimi nasikia yule Joho, yeye ni waziri, yeye ni waziri wa mining. Yeye badala ya kufanya kazi yake ameamua kuje hapa leo. Tangu akuwe waziri hajai kuja hapa Magarini. Tangu akuwe waziri hajaandika kijana hata mmoja hapa Magarini. Mimi ningependa kuambia Joho, wewe wakati unapata vitu za kuwa waziri, sasa hivi polisi 10,000 wanaandikwa kazi. Wewe Joho, badala ya kuja hapa na mia mia moja yako, leta barua za polisi, andika vijana wa Magarini kazi. Hapa nakuja na shilingi yako mia mia, umejipiga dai kwa kichwa, umejipiga poda, ati unatembea sijui na mambwembwe. Wewe tunakuambia Joho, leta pesa zako watu wa kule, lakini wewe na Kasongo wako mpaka mwende wapi? Waende wasiende? Wapotee wasipotee? Mimi nashangaa hapa Magarini, nyinyi kweli, nyinyi wazee wa Magarini wako na akili sana. Wazee wa Magarini ni watu wanaona mbele kabisa, ni watu ambao wakikuzaa wanajua tayari wewe jina gani tunakupatia. Kama nasikia hapa ukizaliwa na wewe ni mrembo na upewe jina inaitwa Kadzo, unajua kwamba wewe ni mrembo, wewe ni mtu mzuri, wewe ni msichana mzuri, si ndio? Lakini ukizaliwa na upewe jina Kobe, ati mzee Kobe. Nasikia hapa mko na mzee anaitwa Kobe. Sasa hii Kobe mkituma Kobe itoke hapa iende Nairobi waletee rasilimali, itafika kweli? Mkituma Kobe Kobe hata haiwezi jipandisha hapa kwa meza jameni bana. Alafu hao wazee wa hapa wanajua walipeana jina Kobe, na sio Kobe la kawaida. Kobe lenyewe ni la gharama. Ati Kobe gharama. Mimi naomba tafadhali msimame na kijana fresh. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Unajua inafaa mjue, mkichagua mzee Kobe, yeye anaenda kutetea William Ruto katika bunge. Mkichagua Stanley, yeye anatetea mwananchi wa kawaida wa hapa Magarini. Mimi nataka kuwakumbusheni watu wa Magarini kwamba jamii zote Kenya nzima inajipanga, na inajipanga na viongozi vijana kwa sababu ya siku za usoni. Kule kwetu kwa Waluhya kule, mnaona wanachagua vijana wachanga kama mimi, kama Edwin Sifuna. Mkienda kule kwa Wajaluo, mumeona wanachagua vijana vijana kama Babu Owino. Mkikuja hapa kwa Wakikuyu, mnaona warembo vijana kama Kasheri, kwa sababu hizo jamii zinaangalia siku za usoni. Sasa nyinyi hapa Pwani pia ni lazima muanze kutupatia vijana ambao wanaweza enda kule wapigane, wawaletee rasilimali, na huyo ni Stanley Kenga. Sasa wewe imagine pale kwa bunge ati Babu Owino anasimama anasema order, order, order Mr. Speaker, Mr. Speaker, I have a point of order. Alafu pale kando mzee Kombe anakuja, bana speaker bana, kidogo nataka kuongea bana. Bana maneno itampita bana, si ndio? Mkitaka mtu ambaye anaweza menyana na Babu Owino, mpatie huyu Stanley kura jameni. Mkitaka mtu ambaye anaweza jibizana na Edwin Sifuna, mpatie huyu Stanley Kenga kura. Mtampatia? Na tunataka wabunge wa nguvu, kwa sababu mumeona Ruto ameiba Kenya nzima. Juzi amepitisha sheria ya kusema ati yeye anaweza uza kampuni za serikali bila idhini ya bunge. Amepitisha sheria. Ile siku Raila Odinga alikuwa na kufa, Ruto alisign sheria 8 za kusema kwamba ati yeye akitaka kuuza Kenya Ports Authority anauza bila idhini ya bunge. Ruto vile vile amepitisha sheria ya kusema kwamba serikali inaweza kunyang'anya shamba yako bila kunegotiate na wewe, iweke bei na ikulipe baada ya mwaka moja. Ruto amepitisha sheria ya kusema ukimtukana kwa mtandao, yeye anaweza kufunga jela bila kupitia hata kotini. Jameni, tunahitaji wabunge wa nguvu ambao wanaweza pinga William Ruto. Mko tayari kutupatia mbunge wa nguvu? Mko tayari? Sasa mimi nafurahia sababu hapa tumeshaamua kwamba ni Stanley Kenga, na tunaamua kwamba in 2027 William Ruto ni lazima tukomboe Kenya yetu, na yule mtu ambaye anaweza kukomboa Kenya yetu ni rais ambaye yeye ni opposite ya William Ruto. Kama William Ruto ni mwizi, 2027 tunahitaji rais ambaye sio mwizi. Kama William Ruto ni muuaji, 2027 tunahitaji rais ambaye sio muuaji. Kama William Ruto ni muongo, in 2027 tunahitaji rais ambaye sio muongo. Kama William Ruto ni sura mbaya, in 2027 tunahitaji rais ambaye ni sura mzuri. Ukiangalia hizo combination zote, nani anatosha kukomboa Kenya? Nani anatosha? Sisi tunataka William Ruto mpaka aende nyumbani. Sasa mimi niko na maswali 4, nyinyi mkipata hii maswali nitawapeako kakitu. Nitawapeako kakitu. Lakini mkianguka swali hata moja, hakuna kitu nitawapatia. Sasa mkuwe chonjo, nataka kuona kama mtapata hizi maswali. Mko tayari? Leo hii mkienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapatiana ni kura? Mumepata. Swali ya pili. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Eugene Wamalwa, mtapatiana ni kura? Mmepita. Swali ya tatu. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapatiana ni kura? Mmepata. Sasa swali ya mwisho ndio ngumu kwa yote. Mkianguka hii, nyinyi mnaenda tu hivyo. Nataka muweke concentration. Mko tayari? Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapatia nani kura? Mtapatia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Hata afadhali kondoo, afadhali kondoo, si ndio? Sasa mimi nashukuru niko na ndugu yangu hapa, party leader wa DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, akuje atusalamie jana.